Mwili wa marehemu Neema Enoki Mlomba aliyezikwa Novemba 6, 2022 katika kijiji cha Kilasi, kata ya Luteba, halmashauri ya Busokelo, mkoani Mbeya, umefukuliwa na kunyofolewa baadhi ya viungo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, ACP Benjamin Kuzaga, amesema marehemu alifariki dunia muda mfupi baada ya kujifungua mtoto wa kiume katika hospitali ya wazazi Meta jijini Mbeya na baadaye kuzikwa katika makaburi ya Kamasulu Mpunguti, kijiji cha Kilasi, halmashauri ya Busokelo. Inadaiwa kuwa Novemba 7 majira ya asubuhi, ndugu wa marehemu waligundua kuwa kaburi la mpendwa wao limefukuliwa na watu wasiojulikana. Hivyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na daktari wa hospitali ya Kadete walifika makaburini na kuchunguza mwili wa marehemu. Katika uchunguzi ilibainika kuwa baadhi ya viungo vya marehemu ambavyo ni titi la kulia limekatwa, jicho la kulia limenyofolewa, tumbo limechanwa katikati, ulimi umekatwa, moyo umenyofolewa. Jeshi la polisi limesema chanzo cha tukio hilo ni imani za kishirikina. Kamanda Kuzaga amelaani tukio hilo. Kwa sasa wanaendelea na misako mkali na wa nguvu kuwatafuta watu waliohusika katika tukio hilo, huku wakiomba wananchi kutoa ushirikiano ili kubaini na kuwakamata wahusika wote wa tukio hilo. Endelea kuifuatilia Mandai TV kwa habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti.